Matokeo ya utafiti kati ya wanaofanikiwa na wanaofeli. Miaka takriban 100 iliyopita ulifanyika utafiti kwa watu waliofanikiwa 25,000 ili kugundua ni mambo gani yanachangia zaidi katika mafanikio na ni mambo gani ni vikwazo vikubwa katika mafanikio. Baada ya utafiti huo iligundulika kuwa kuna mambo 31 ambayo huweza kuwa kikwazo katika kuelekea mafanikio ya mtu. Baada ya uchambuzi wa kina iligundulika kuwa katika sababu zote zilizotambuliwa, tabia ya kugairisha mambo na kuwa mtu usiye na maamuzi thabiti ni tabia hatari zaidi inayoweza kupelekewa kutofanikiwa kabisa. Watu wengi wamejikuta hawafanikiwi kwa sababu ya tabia ya kushindwa kufanya maamuzi na kugairisha gairisha mambo. Kuna makundi mawili makubwa yaliyogundulika kutokana na utafiti huu. Kwanza ni wale waliofanikiwa. Iligundulika kuwa kila aliyefanikiwa huwa ni mtu wa kuchukua maamuzi bila kuchelewa. Wanafanya utafiti wao kwa kasi, wanatafuta taarifa na kuanza kufanyia kazi mara moja. Kwa mtindo huu huwa wanapata fursa kwa haraka kuliko wengine, na hata kama wanafeli kwa mara ya kwanza huwa wanakuwa tayari wameshatengeneza uzoefu na wanapata mambo ya kujifunza mapema, tofauti na ambao hawajaanza kabisa. Lakini watu hawa pia huwa sio wepesi wa kubadilisha maamuzi ambao wanayaamini. Si watu ambao huvutwa na upepo wa kila aina. Si kama wale ambao kila biashara inayoingia mjini na wao wamo, kila network marketing inayoanzishwa na wao wamo. Mwishowe wanajikuta ni watu wanaoanza upya kila kukicha na hawafanikiwi katika lolote. La pili ni lile kundi la watu wanaofeli maishani. Utafiti uligundua kuwa watu wanaofeli ni wale ambao huchukua muda mrefu sana kufikia maamuzi na kuchukua hatua. Umeshawahi kukutana na mtu kila siku kazi yake ni kuelezea wazo lake zuri, ni kuelezea biashara gani inalipa zaidi, ama ni mwimbaji na ni kila siku anasema atarekodi albamu au wimbo wake? Ama miaka 5 iliyopita kila mwaka anasema ataongeza elimu na ataacha kazi na kuanzisha biashara. Watu wasiofanikiwa ni wale ambao kazi yao ni kuelezea tu, lakini huwa hawafanyi maamuzi haraka na huwa hawachukui hatua yoyote katika kuelekea mafanikio yao. Cha ajabu, utafiti ulionyesha kuwa watu wasiofanikiwa ni wale ambao hubadilisha maamuzi yao kila wakati. Kifupi, ni watu wasio na msimamo. Watu hawa huweza kuyumbishwa yumbishwa kwa kila wazo. Ukienda tu na wazo zuri, tayari unaweza kuwatoa kwenye mstari wa mafanikio. Leo unapoanza siku yako, jiulize, unataka kuwa katika kundi gani? Kama unataka kuwa mtu anayefanikiwa, na ndivyo ninavyoamini, ndio maana unasikiliza kitabu hiki, chukua hatua mara moja ya wazo lako unaloliamini na uanze kulifanyia kazi bila kuchelewa. Kumbuka, ili uweze kufanikiwa ni lazima ufanye yale ambayo waliofanikiwa wanafanya. Usichelewe. See you at the top.